Ni kongamano lililowakutanisha viongozi wa serikali, waandishi wa habari na wahariri, lengo likiwa ni kujadiliana na kuweka mikakati ya kuongeza uwazi, haki na uwajibikaji katika uandishi wa habari za uchaguzi. Ndipo Jaji Warioba anatoa ujumbe wake kuelekea uchaguzi huo.
Nia ya kifungu 21 cha katiba ni kuwapa wananchi nafasi ya kuchagua wawakilishi wao, lakini uteuzi wakati mwingine hautoi wagombea ambao ni wawakilishi wa wananchi. Sasa siku hizi kwenye vyama hatuangalii sana kama mtu anakubalika huko mnapompeleka gombea. Utaratibu umebadilika kabisa. Sasa sitaki kuzungumzia yaliyotokea 2019 na 2020, yalikuwa above kila kitu hapo. Hapo ndio uchaguzi ulikuwa determined hapo kwenye uteuzi. Katika uteuzi unaokuja, tujitahidi tutumie taratibu ambazo zitawapelekea wananchi wagombea ambao wanatambulika na wananchi.
Suala lingine alilosisitiza ni kuangalia matakwa ya wananchi katika kipindi cha uchaguzi, hali itakayoepusha migogoro.
Kama tusipojali matakwa wananchi, wataanza kama kususia hivi. Mara nyingi unakuta uchaguzi ni chanzo cha vurugu, na vurugu inaweza kutokea kama wapiga kura hawaridhiki.
Mobhare Matinyi, msemaji mkuu wa serikali, Ernest Sungura, mtendaji mkuu wa Baraza la Habari Tanzania MCT, pamoja na baadhi ya washiriki wanatoa ujumbe kuhusiana na uchaguzi.
Katika muktadha wa uchaguzi, vyombo vya habari vina majukumu ya kutoa taarifa sahihi, kuzingatia mizania, kuepuka upendeleo kabla, wakati na baada ya uchaguzi, na pia kuwakumbusha wadau wa uchaguzi kuhusu matendo na ahadi zao wanazozitoa kwa jamii.
Ni matamanio ya MCT kabisa kwamba tukifanikiwa kutafuta na kukusanya rasilimali mbalimbali ya vitu, mali, fedha, tuvitumie hivyo kuvisaidia vyombo vyetu vya habari viwe huru katika maana ya uhuru wa kuhariri. Sababu kama havina uhuru wa kuhariri, Kiswahili kingine cha mtaani nasema vitapelekeshwa.
Kwa hiyo nadhani wito ambao tunaweza tukatoka nao ni kuangalia jinsi gani wamiliki labda wa vyombo vya habari au wakuu wa vyombo vya habari wanaweza kusaidia katika kueneza elimu ya mpiga kura.
Kama kuna matokeo yalitoka mazuri kwa maana ya kupata at least credible candidates walioshinda uchaguzi ni wakati ule wa 2015, kwa sababu tulikuwa tunaishi zile reports on weekly basis, zinapelekwa newsroom, zinapelekwa kwa wadau, zinajadiliwa, wanatupa feedback.
Baada ya majadiliano kumalizika, kongamano hili limetumika kutafakari ni wajibu wa vyombo vya habari katika kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025 unakuwa ni wa kuaminika, kujifunza mwenendo wa uchaguzi mbalimbali uliopita, kuainisha hatua za kuchukua kwa uchaguzi unaokuja na kuandaa mpango kazi wa kitaifa wa uandishi wa habari za uchaguzi. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.